Sikukuu ya mwaka mpya wa 2023. Heri kwa kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Hakika mtazamaji wangu, Mungu ni mkuu, ametufikisha tena mwaka wa 2023. Neno linasema anza yote na Bwana, na katika mwaka huu tuanze na Bwana kwa maombi. Ewe Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa kunifikisha tena mwaka wa 2023. Nasema asante, si kwamba mimi nilikuwa mzuri sana mwaka uliopita, hapana. Mimi ni mwenye dhambi, lakini bado umenichagua na unanipenda nikutumikie tena katika mwaka huu wa 2023. Asante Yesu. Tazama, nakikabidhi kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana mikononi mwako katika mwaka huu wa 2023, ukaonekane wewe wala sio mimi. Hata mtazamaji wangu anayenitazama, na mkabidhi mikononi mwako malengo yake aliyoyapanga katika mwaka huu wa 2023, yakatimie kwa neno lako. Hakika mtazamaji wangu, maombi ni silaha, na nimejikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu katika mwaka huu tena wa 2023. Kazi kubwa iliyoko mbele yangu ni kumtumikia hadi mwisho wa maisha yangu. Nitamtumikia Mwenyezi Mungu, nitalitumikia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye nimeweza kuona mwaka huu wa 2023 kwa nguvu zake. Jina langu naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji kipindi hiki nikiwa nashirikiana na mpiga picha Furaha Eliabu. Furaha, heri ya mwaka mpya. Anapunga mkono hivi akishangilia kwamba Mungu amemwezesha kuona mwaka huu wa 2023 kwa matumaini makubwa.
Watanzania, mrudishieni Mungu shukurani kwa maana ametuchagua kuingia mwaka mpya wa 2023. Utamtolea nini Mwenyezi Mungu siku ya leo kukufikisha mwaka wa 2023? Utamtolea zawadi gani wewe Mtanzania mwenzangu? Najua wengi mnaandalia karamu ya mwaka mpya, kadhalika Krismasi, siku ya kupendeza kabisa. Ni wakati wa kurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa mema yote aliyokutendea mwaka uliopita. Amekuweka hai. Huoni mimi nimesimama hapa nikirudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwamba ameniweka hai mpaka wakati huu, amenitendea mema mengi sana. Ndio maana tangaza habari hizi asubuhi hii ya leo katika kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana cha kwanza kabisa katika Januari hii. Mungu ashukuriwe, Mungu asifiwe, kwa maana yeye ndiye ameweza kunifikisha mwaka wa 2023, na yeye ndiye amenijalia mambo mengi kabisa mwaka uliopita. Na katika mwaka huu tena nimemuomba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anijalie uzima, anijalie na mambo mengi nayohitaji katika mwaka huu. Hata wewe mtazamaji wangu, ninakuombea upate furaha, upate amani katika familia yako, upate mahitaji yako yote unayohitaji katika mwaka huu wa 2023. Uwe ni mwaka wa mafanikio kwa kila Mtanzania, eh? Waimbaji ni wengi kabisa, na mimi hapa na dunda dunda hivi kama mnavyoniona, ni katika kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya. Nasherehekea kwa furaha na amani kabisa. Waimbaji ni wengi sana, nami niwaachilie kama ifuatavyo katika kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya. Na vile vile Christmas haijamalizika, bado tunaendelea kushangilia kuzaliwa kwa Mwokozi ulimwengu.
Mkombozi mwanadamu umekuja, amezaliwa mwana ni Bwana Yesu,
Azaliwa wapi?
amezaliwa mjini mwake Daudi,
Katika hori.
katika hori ile la kulia ng'ombe. Ukombozi mwanadamu umekuja,
Sasa
amezaliwa mwana ni Bwana Yesu,
azaliwa wapi?
amezaliwa mjini mwake Daudi,
Katika hori.
katika hori ile la kulia ng'ombe.
Amezaliwa Bwana Yesu, amezaliwa Bwana Yesu, amekuja kutuokoa.
Walitabiri zamani zile, atazaliwa mkombozi wa dunia.
Manabii atazaliwa, Walitabiri
Walitabiri zamani zile, atazaliwa mkombozi wa dunia.
manabii atazaliwa,
Talailota malailota. Ni asubuhi nzuri kabisa, asubuhi ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya Bukoba, heri ya mwaka mpya Kagera kule jamani. Hii ni TBC kukuletea shamra shamra za mwaka mpya. Kipindi hewani ni Tumwimbie Bwana. Makerubi nimechaguliwa na Mwenyezi Mungu niweze kutangaza kipindi hiki tena katika mwaka huu wa 2023. Hiyo huoni, hizo ni baraka. Na nimemwomba mwaka huu Mungu anisimamie, aonekane yeye, nisionekane mimi makerubi. Na anasema asante Yesu, asante sana Mwenyezi Mungu kwa sababu umeniweka hai na bado nina nguvu za kufanya kazi. Waimbaji ni kutoka hapo hapo mji wa Bukoba wakijulikana kwa jina la BCC, Bukoba Cathedral Choir. Watakuja na wimbo mzuri sana wakisema, wachungaji wakaenda kwa haraka wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga amelala horini. Yule mwanadada mwenye anaimba kwa utamu kabisa anajulikana kwa jina Daria, utamuona akiimba kwa hisia kubwa kutoka kwa ile BCC Bukoba Cathedral Choir. Na waimbaji wengine wataweza kufuatia katika shamra shamra za kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya wa 2023 kadhalika na Krismasi.
Wachungaji wakaenda kwa haraka, wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga amelala, amelala porini. Wachungaji wakaenda kwa haraka, wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga amelala, amelala porini. Wachungaji walipomuona mtoto huyo, wakawajulisha wote habari njema waliokuwa wamesikia juu yake. Wachungaji wakaenda kwa haraka, wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga amelala, amelala porini. Wachungaji wakaenda kwa haraka, wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga amelala, amelala porini. Wote waliosikia yote hayo walishangaa, walishangaa juu ya habari walizoambiwa na wachungaji, na wachungaji. Wachungaji wakaenda kwa haraka, wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga amelala, amelala porini. Wachungaji wakaenda kwa haraka, wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga amelala, amelala
Mtazamaji wangu, tunayo sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai hadi hii leo. Tumeuona mwaka wa 2023. Huyu ni nani ametuwezesha? Ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio natangaza habari zake katika mwaka huu wa 2023. Vipi wa Tanzania kutoka Arusha, naona watu mnasherehekea sikukuu ya mwaka mpya, sikukuu ya Krismasi, mnasherehekea kwa shangwe kubwa. Mtoleeni Mungu zawadi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kutoka Arusha nielekea hadi katikati ya jiji la Dodoma, Mbukwenyi Dodoma. Heri ya mwaka mpya Dodoma jamani, hapo watu wa Dodoma, naona watu wa Dodoma mnasherehekea sikukuu ya mwaka mpya na sikukuu ya Krismasi. Vipi mmemrudishia Mungu shukrani? Toweni sadaka mkaziingie nyua zake, mtoe sadaka za shukrani. Yesu Kristo anapenda shukrani. Wewe umeingia mwaka 2023 hata usemi Yesu asante. Huoni mimi hapa namshukuru Mwenyezi Mungu? Namshukuru kwa vitendo, sio kwa maneno tu. Nasikia raha jamani. Mungu akupe nini? Yaani mimi amenipa uhai, leo ni mwaka mpya, nasherehekea, namshukuru kwa vitendo. Na watu mnanitazama au na macho au nioni kabisa ninavyomshukuru Mwenyezi Mungu. Tena nikiwa kazini kwangu nasikia raha kabisa. Naona watu wa Kigoma, mmeamkaje Kigoma? Heri ya mwaka mpya Kigoma. Mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Ametupa uhai, si kwa nguvu zetu tumeingia mwaka huu, ni kwa nguvu zake yeye Mwenyezi. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumtolea sadaka nzito nzito zile za kuumiza. Kuna sadaka kama vile ya, niwakumbushe tu, kumtolea sadaka ya watoto yatima, kutoa kwenda kuwasaidia watoto yatima, akina mama wajane, wazee wasiojiweza na watu wenye mahitaji mbalimbali. Na Yesu anasema hiyo ndio dini safi. Waimbaji ni wengi kabisa katika shamra shamra za kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya wa 2023.
Katika mji Uyahudi amezaliwa ni Masihi, kama ilivyotabiriwa, imetimia, kazaliwa. Walikuwepo wachungaji kule kondeni wakilinda makundi yao kwa zamu, na malaika katokea. Na sisi leo tumepata neema hiyo yake Yesu, inatupasa tufungue mioyo yetu azaliwe.
Mtazamaji wangu, Januari ndio hii ya mwaka wa 2023. Naona wengine mnasema hamna fedha. Zimeenda wapi jamani hizo fedha? Mnalia fedha. Basi niwaambie kwamba fedha zipo katika Januari hii, wala msipate shida. Na fedha hizo anazitoa nani? Tunaye bilionea mmoja ulimwenguni Aliyezaliwa Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiyo bilionea pekee ulimwenguni. Yeye huyo ukimwendea, ukamwomba fedha, ukamwomba uhai, ukamwomba chochote kile, atakupa. Kwa wale ambao Januari hii mko wakavu, hamna fedha, mnalalamika, mnasherehekea Krismasi, fedha zimeisha, mwendeeni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nenda na imani yako, utapokea kadiri ya imani yako. Hakika mtazamaji wangu, ni shamra shamra za kusherehekea mwaka mpya wa 2023. Makerubi niko hai. Ndio hicho ninachojivunia. Mengine ya ziada naamini na wewe hapa mtazamaji wangu, katika mwaka huu 2023, panga mipango yako vizuri. Tazama kalenda yako. Katika kalenda hii ni yapi hasa utayatimiza katika mwaka huu wa 2023? Na malengo hayo utakayopanga katika kalenda yako yanuize na dua au na sala. Usali ukimwambia Mwenyezi Mungu, naomba hiki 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 katika mwaka huu nifanikiwe. Mungu ni mwaminifu, atakupatia. Asante Yesu kwa kuniweka hai na kuona mwaka mpya wa 2023. Yesu wangu, nakushukuru kwa mambo mengi sana ulionitendea mwaka uliopita. Hata mwaka huu wa 2023 nilioanza, mkono wako wa kuume nitauona ukitenda kazi katika maisha yangu, kwa sababu wewe nimekutegemea tangu kuzaliwa kwangu mpaka wakati huu, mpaka mwisho wa maisha yangu nimekutegemea wewe Yesu, ndio kiongozi katika safari ya maisha yangu hapa ulimwenguni. Uwe mwaka wa baraka kwako, uwe mwaka wa mafanikio. Malengo uliyopanga katika mipango yako uliyopanga katika mwaka huu Ukafanikiwe, ukapate fedha nyingi, ukapate utajiri, ukapate kila kitu unachokihitaji kwa jina la Yesu. Wewe utafanikiwa, na mimi Makerubi nitafanikiwa na nitaendelea kufanikiwa. Jina langu naitwa Festus Makerubi, nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha Furaha Eliabu. Tunakutakia sherehe njema za sikukuu ya mwaka mpya, sherehe njema za sikukuu ya Krismasi, kwa sababu bado tunaendelea kusherehekea sikukuu ya Krismasi.